Mada kidogo kwa sababu watu wameongea sana, nimesahau mada na nakumbuka mada moja kwanza, ndio hiyo ingine utanikumbusha. Ati Raila Odinga akishindwa, baba Raila Amolo Odinga, Simba Marara ya Kenya, Jakom, sura ya pesa, Agwambo, Tiringinyi, Unyalego, Nyundo,
Riswa toa hiyo, sema hiyo Jakom Tiringinyi ayaye Eru Kebudi Kebudi Iru
Kitang, Kibudi, Baba Odinga, baba hawezi shindwa. Kitu ya kwanza, hata huyu mjinga ambaye ananisaidia kwa ujinga hii Kenya, ambaye anaitwa Oscar Sudi, alisema pale Kakamega ati kura ya AU haipigwi na wakora, inapigwa na wale mapresident wako na akili ya kutosha. Baba hiyo kitu amechukua asubuhi, na kama mtadhubutu, mkidhubutu, mkidhubutu, mkidhubutu kuibia baba Raila Amolo Odinga, Afrika yote tear gas, na ile ofisi ya Addis Ababa tunaenda kuchoma, hakuna mtu atakaa ndani.
Utu utaling'oa ulimi bwana, ulimi itatoka. Nuru utaenda wewe, utaenda mimi Addis Ababa siendi.
Ah, nitaenda mimi, nitaenda mimi, nitaenda Addis Ababa. Wewe kama ni muoga, kaa tulia bwana.
Ethiopia watoto
Wabukusu ni waoga, ndio maana mnapigwa na mabibi pavu nyinyi.
Kusu Nuru
Mr. Speaker, sisi kama watu wa Azimio, Baba Raila Amolo Odinga amesava hii Kenya vya kutosha, na tunamwombea kila la heri, na ndio saa hii unaona ako kwa kampeni kuegejwa wale mapresident wengine kuomba kura yao, na tunaomba baba akipata hii kiti ya president ya chairman ya AU, Kenya itakuwa imepata, kwa sababu Raila huwa anavuta akileta kwao, anavutanga, atavuta akileta huku Kenya, na Kenya itaendelea, kwa sababu wakati alikuwa prime minister Kisumu iliendelea. Mimi naonanga Waluya wakilalamika, ati wengine ukimuuliza unachukia Raila kwa nini? Ati wakati alienda handshake sijui alitengeneza airport Kisumu. Kwani huko Western hakuna mashamba? Hakuna mashamba, hakuna viongozi wa Luya huko wakusema tunataka airport kwetu. Mudavadi na Wetangula wamekuwa wajinga.
Uzuri Bungoma airport.
Kazi ya ati
Ati hakuna kitu kama
Uzuri Bungoma airport iko.
gani gani airport gani?
Bungoma Airport, hii hakuna. Ati Bungoma
Unaweza linganisha airport ya Kisumu na Bungoma?
inaitwa Bungoma.
Wewe ni mwendazimu wewe
Bungoma ni wapi?
bwana. Kuna tofauti ya, unajua wewe uelewi, wacha nikuelimishe.
S kuna F. Mwelimishe.
Kuna tofauti ya kiwanja ya kulandi na helikopta.
S.
Kwenu kuko na kiwanja ya helikopta.
Oh, ati anaita airport.
Kuna tofauti ya helikopta na ndege.
Mwambie. We hujui ndege, si helicopter.
Hujui ndege na helikopta wewe, hii miaka yako.
We ai. Na kuna kitabu. Mwambie.
Nikisema watu wa Bungoma ni wajinga, wanasema mimi nawaonea. You are stupid.
Mwambie. Stupid. You are stupid.
Kama huwezi tofautisha helikopta na ndege, na mtoto wako atasema nini?
You are stupid. Bwana ni wewe umeaibishwa hivi. Ni wewe na umenyamaza.
Mr. Speaker,
Kwa klasi moja na mtoto wangu.
Na ni mwerevu.
na mimi ni mwerevu kukuliko. Kama naweza kuwa mwerevu kukuliko na mtoto wako atanishinda kwa akili, ni mjinga kiwango gani?
Ni mjinga aje?
Mtoto wangu anasoma.
Anasoma wapi? Watu wanasomesha watoto hawasemangi.
Bre.
Ati prep wako?
Ati mtoto yake ako bre.
Kwanza kwani unaongea na wale ama unaongea na hawa?
Oh, sawa. Mr. Speaker, where are you, Mr. Speaker?
Where are you, Mr. Speaker?
Mada ingine Mr. Speaker, nishikie hivi.
Tengeneza tu yako. Tengeneza tu mada yako.
Basi siko. Mada ingine Mr. Speaker, wamesema ati wamama Bungoma, wamama wamesema watatoa nguo mbele anatembea governor, kwa sababu governor alikimbiza Wetangula.
Tengeneza tu yako. Watoe. Tumekawia kuona hiyo kitu.
Mimi naambia hawa mama, mimi naambia hawa mama for free, toeni hizo nguo ndio sisi tuone vinembe zenyu zinakaa kama za Nyako ama zinakaa aje.
Alipigwa na mawe na stool hukuona.
Toeni nguo.
Kwa Nyako si yuko.
Juu Nyako alitoa nguo tukaona kinembe.
Hapo kwa Nyako si yuko.
Nyinyi wa mama wa Bungoma, toeni hizo nguo tuone vinembe zenyu na si maneno ishe. Mr. Natembeya ako na bibi ati
Wewe enda, mama yako ako hapa, endelea.
We ni Mkisii.
Endelea bwana.
We ni Mkisii.
Endelea, huyo mama yake yuko hapa, endelea.
Mr. Speaker, ukisema ni heshimu wa mama, naongelea kuhusu wa mama wa Bungoma, wale wamesema watatoa nguo.
Eh. Eh. Wamama wajiheshimu. Eh. Watoe, mama yako ako hapo, pumbavu.
We mama yako ako hapo?
Enda ambia mama yako asitoe nguo bwana, endelea.
Kumbafu wewe. Mr. Speaker,
Enda ambia mama yako asitoe nguo, endelea.
nataka niambie Natembeya.
Enda ambia mama yako asitoe nguo, endelea.
Hey. Nataka niambie gavana wa Bungoma wa Trans Nzoia, Natembeya.
Eh. Na nakimbia.
Natembeya, wewe uko na bibi. Kama kuona matako umeona mingi.
Ah.
Kama ni kuona vinembe umeona mingi.
Ah.
Hawa mama wasikutishe.
Eh.
Fanya kazi kulingana na akili yako. Wetangula akionekana Bungoma, mguu mponye.
Ah.
Kimbiza yeye.
Amelikimbia.
Kimbiza yeye mbio.
Stool kwa kichwa.
Ni Trans Nzoia ama na Bungoma?
Stool kwa kichwa.
Mahali popote anaonekana mbio.
Eh. Stool kwa kichwa.
Wewe hakuna kitu unaongea hapa.
Bwana,
Eh.
Hakuna kitu.
mimi nakushinda akili kitu ya kwanza.
Akili gani? Akili gani?
Nakushinda akili.
Huyu jamani tumbo ndiye amekushinda nayo.
Wewe ni tumbo uko nayo.
Ni tumbo ndio umemshinda nayo. Good. Huyo ni tumbo ndiye amekushinda. Endelea. Endelea.
Nataka nimalizie ili watu wengine wakuje waongee.
Malizia sasa. Eh.
Wewe unanishinda na ujinga sio akili.
Amesema umemshinda na tumbo. Si ndiye yeye amesema.
Wewe unanishinda na ujinga sio akili.
Ah, ni kichwa ndio kubwa. Nuru endelea.
Kuja uongee.
Nuru endelea bwana.
Unakaa kwa uso kama mafu ya asubuhi hapa na napigia hapo kelele hapo.
Ai! Sasa ni mchongoano.
So, Mr.
Ah, ni mchongoano.
Speaker, bwana nyamaza niongee bwana.
Wewe uko na bahati class 2 ukaenda form 1.
Eh.
Kama hujui tofauti ya ndege na helikopta, nini utaniambia?
Eh, atakuambia nini? Nuru, utamwambia nini?
Utaniambia nini?
Wewe uko na bahati
Na hii ndevu zako.
Nuru endelea.
Mr. Speaker, Gachagua,
class 2 ukaenda form 1 wewe.
Nuru, ona huyu jamaa amevaa sweta ya mtoto.
si niko na bahati nimeweka historia yenye hujaiweka.
Endelea, endelea. Amekuja na sweta ya mtoto kwa uwanja. Endelea, endelea, achana na yeye. Huyu unaniachia wewe, endelea. Endelea bwana.
Mr. Speaker, nataka niseme hivi kuhusu Rigathi Gachagua.
Eh. Yes.
Rigathi Gachagua alitusi Uhuru mchana, akatusi Mama Ngina mchana, na hakumtusi kwa Kikuyu, alimtusi na Kiswahili.
Ah. Eh. Eh.
Kama aliweza kumtusi na Kizungu, alimtusi. Mimi nimeshangaa Rigathi Gachagua, kumbe Rigathi Gachagua ni muoga mbaya sana.
Sana, hujui?
Rigathi Gachagua anaenda kwa Inooro kuomba Uhuru Kenyatta msamaha na Mama Ngina msamaha kwa lugha yao. Sisi hatujui kama pengine ameweka agreement ya kuua tena huyo mama.
Ah.
Tokea kwa media uongee Kiswahili, lugha ya kitaifa, uambie Mama Margaret Kenyatta, nilikukosea nisamehe.
Eh.
Former president, nilikukosea nisamehe.
Nisamee. Eh.
Hii mambo ya kuweka lugha kuonyesha ati Wakikuyu ndio mnajua lugha, hata sisi Waluya tunajua lugha, hata sisi Wajaluo tunajua lugha.
Kama weta. Eh, ah. Ah, oya, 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 toka, ngoja. Endelea. Wewe Nuru ameoleka Ujaluoni.
So Mr.
Endelea.
Speaker, mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, wakati ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta kwa rally, tengeneza rally kule Mount Kenya uombe msamaha.
Eh. Ah.
Tengeneza rally hapa Nairobi, au kutusi Uhuru Kenyatta kwa social, kwa Inooro TV.
Nuru TV. Ehe.
Ulitusi Uhuru Kenyatta kwa rally, kwa gari juu, koti imekaa hivi kama imewekwa mawe,
Ah. Ah. Eh, hiyo ni koti. Sasa hiyo ni koti ya rangi rigiji.
koti ya Gachagua imekaa hivi.
Oh, ya ah.
Mwisho, Mr. Speaker, mambo ya mbolea ha?
Malizia. Ah, suruali peleka kwa nyumba bwana, endelea.
Mimi nataka niseme hivi, mambo ya mbolea, Wakikuyu mlisema komera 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 komera.
Atamalizia. Eh. Koko atiko?
Nyinyi wakati Ruto alivamia shamba ya Uhuru, alikuwa anaenda kuchukua mafi ya kondoo na mbuzi, na mkujua hiyo ni mbolea ilikuwa inachukuliwa.
Ah. Ah, hiyo ni ukweli, evidence gani?
Wakadanganya tu wanaenda kugawana shamba.
Eh.
Ndio unaona mbolea ya mawe inasambaa.
Eh. Riswa.
Sijaiona serikali inauza mbolea 2,500
20. Hakuna. Hakuna.
mafi ya kondoo na mafi ya mwanadamu na mchanga.
Eh. Ah. Mafia Nuru iko ndani.
Mafi yangu iko ndani.
Riswa, endelea.
Ruto amekosa cha kuuza Kenya mpaka anauza mafi yangu.
Mafia yako.
Mpaka mafi yake.
Ai. Ah ah.
Nataka niambie Ruto, wewe kama president umeingia kwa vitabu mbaya, historia mbaya Katika nchi yetu ya Kenya.
Haya.
Baya sana. Nataka niambie Ruto na huyu mama anaitwa wewe.
Ngoja sijagonga lakini nini wewe unataka tena nashika wewe hapa sasa hivi.
Wewe.
Ama ni upige wewe kika hapa. Ha? USAFC pige wewe.
Haya.
Nataka niambie Nakhumicha. Nataka niambie Nakhumicha. Wewe umepewa kazi ya CS kusimamia madaktari katika nchi yetu ya Kenya. Chebukati naweza kata na hii mkono wewe. Nataka niambie Nakhumicha, wewe umepewa kazi na Wetangula. Wetangula ndiye amepea Nakhumicha kazi.
Wetangula ni serikali bana.
Ni Wetangula.
Wewe nani?
Unajua
Kila kitu ni Wetangula, kila kitu.
Huyu jamaa anasikia baridi, achana na yeye.
wewe sikia.
Anasikia baridi.
Mwalimu sikia.
Aje bana.
Understanding ya huyu jamaa iko very low.
Hey, kizungu kubwa, salimia bibi.
Understanding yako iko very low.
Ndio maana una
Wetangula ndiye aliappoint Nakhumicha.
Yes, ajui.
Akapeleka hiyo jina.
Hey, mwambie.
Na kwa sababu alikuwa ameweka coalition na Ruto
Hey.
Understanding yake bwana, ambia huyu jamaa mrudie.
ya kwamba Western watapata 30%, wakamdanganya wakampea Nakhumicha.
Hey.
Mwambie understanding yake
Nakhumicha ndio kazi.
Wetangula ndiye alitoa hiyo jina.
ni manual.
Yes.
Ni kama zile gari za Fiat.
Kaa ukijua leo.
Understanding yake ni manual.
Endelea.
So Nakhumicha,
Understanding yake ni manual. Yake ni manual.
Unasikia manual.
today I'm speaking English.
Yes.
So my brother, don't play with me.
Yes.
My brother, don't joke with me.
Yes. I. Yes.
I'm tough man.
Yes. You are a tough man.
Don't be stupid.
We uta nini? Utakuja hapa kizungu nini?
So namalizia kuambia Nakhumicha, fanya kazi yako ya udaktari. Mambo ya gavana wachana nayo. Na Nakhumicha hana sura.
Ah.
Ni ile poda anawekanga kwa uso.
Po.
Poda.
Riswa.
Ile inaitwa nini kile, ile nini ya wanawake ile?
Make up wewe.
Makeup.
Hey, make down.
Nakhumicha anawekanga makeup.
Make up.
Akitoa makeup utakimbia.
Riswa.
Si hata Wetangula anaweka make
Ah.
Nakhumicha
up.
Ah.
Hata wewe unafanya harusi
Nakhumicha anafanana yule goalkeeper wa Manchester.
Wewe.
Anaitwa Onana.
Wewe, hey, hey!
Anaitwa Onana.
Onana! Hey! Hey!
Anaitwa Onana.
Hey!
Kama Manchester bwana.
Anafanana na Onana.
Wewe.
Hey!
Wewe.
Hey!
Nakhumicha anafanana Onana.
Hey! Na Onana.
Manchester wewe.
Wewe!
Thank you very much, Kenyan.
Nuru, mbona unapenda ukweli? Mbona unapenda ukweli?
Sema AFC bwana. Nuru.